Mengi mengine yalikuwa yamepitwa na wakati, yamefanyiwa kazi. Lengo ni kwamba tunapoenda kutekeleza shughuli za kilimo zifanane. Kule wakulima hawana shida ya kujua hii hela imetoka wapi, shida yao ni kupata huduma sahihi. Sasa hatuwezi kuwa na miongozo, kila NGO inakuja na mwongozo wake. Mkulima Jumatatu yuko kwenye semina ya CARE, Jumanne yuko World Vision, Jumatano yuko na kila mmoja anamwambia ukipanda sentimita 6, akija CARE anamwambia sentimita 10, akija serikali sentimita 20. Sasa hayo tumesema hayawezi kutekelezeka. Ili tuweze kuongeza thamani ya fedha, sasa hivi mwongozo utakuwa ni mmoja, wadau wote watabidi watekeleze mwongozo huu, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Care International kwa kuridhia kufanya hii kazi pamoja. Na vipengele mahususi vilivyozingatiwa kwenye mwongozo huu, kwanza ni uwezeshaji, empowerment, lakini kilimo himilivu, dhana ya biashara katika kilimo, masuala ya usawa katika jinsia kwenye kilimo, lakini tunafahamu wakulima ni binadamu. Pia tumeongeza maeneo mawili ya ziada ambayo ni kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ambayo ni muhimu zaidi. Wakulima hawa ili tuweze kuwa na thamani na kuweza kufikia thamani yao, ni lazima tuwalinde wawe na afya njema na wawe na uhai. Na eneo la mwisho ni ongezaji wa thamani ya mazao ya lishe. Sisi kama Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika hili la CARE pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, leo tunahitimisha mchakato wa kuandaa mwongozo ili kuhakikisha sasa huduma za ugani zinaendana na mahitaji ya sasa.
Care Tanzania inatekeleza miradi yenye mwelekeo katika maeneo sita ya kimkakati: kilimo na lishe, mabadiliko ya tabia nchi, uwezeshaji kiuchumi, afya, usawa wa kijinsia na kukabiliana na majanga. Miradi yetu ya kilimo ipo Iringa, Mbeya, Njombe, Kigoma, Tanga, Shinyanga na Morogoro. Sisi tunalenga wakulima wadogo, hususan wanawake na vijana, kwa lengo la kuwawezesha kutoka kilimo cha kujikimu hadi kilimo biashara. Mfano mzuri tu kwenye vijana, tunaona kabisa vijana huko mkoani Iringa wanaacha hata kuendesha bodaboda na wanaenda kufanya kazi za kupanda wakitumia teknolojia ya kisasa push planter na kupata kipato kikubwa kwa siku. Akitumia push planter anaweza akapanda ekari 6 na kila eka ana 5,000, ana 30,000, lakini akipanda kwa mkono anaweza akapata labda heka moja tu, ni hela kidogo. Kwa hiyo tunajifunza vijana wanapenda sehemu ambayo pesa itapatikana, lakini tunaangalia wapi wanaweza wakafaa kwenye mnyororo wa thamani pale ambapo wataweza kufanya kazi kwa bidii.